Kwa ujumla nimepoteza ndugu zangu 8 na moja kati ya hao ndugu ni mama yangu mzazi.
Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ikawa imetokea hali hii?
Hali kama hali sintaweza kuelezea, maana mimi siku hiyo sikulala nyumbani kwa sababu sikuwepo, na naweza tu nikaelezea ni kwa sababu ni mnamo tarehe 3 saa 11 alfajiri nilipigiwa simu nikaambiwa, aisee, mbona huko kwenu ni kama hali sio sawa. Nikaambiwa kwa nini, nasikia mafuriko ni makubwa. Ndo nikamwambia sawa, ngoja nipige simu. Nikajaribu kupiga simu nyumbani katika wale ndugu zangu wote ambao, kwa sababu sisi katika hizo familia kulikuwa kuna familia 4 nyumba moja zimejenga mahali pamoja. Kwa hiyo jaribu kupiga simu kwenye hizo nyumba zote, hakuna mtu nilofanikiwa kumpata hata moja. Nikajaribu kutoka na hilo tope, nikashindwa kuvuka kwa muda ule, nikasubiri kukapambazuka, nikazunguka mlima, tukapanda na vijana wachache. Nilivyofika nikaangalia kwa mbali kwenye mazingira yale tuliokuwa tunaishi, sikuona nyumba yoyote wala sikuona chochote, niliona ni kusafi. Baadaye kidogo nikakaa, nikapigiwa simu huko chini mitaa ya Gedangonyi, nikaambiwa asee, uko wapi? Nikawaambia niko huku juu mitaa nyumbani. Wakaniambia hebu njoo, tumemokota mama yako mzazi huku chini. Ndo nikashuka huko chini mpaka nikaenda nikamwangalia ni mwenyewe. Basi tukaendelea kutafuta na ndugu wengine mpaka sasa tumepata ndugu 8 ambaye ni marehemu na bado watatu hawajulikani walipo.
Na kwa hali kama hiyo, kwako wewe unaweza ukaiambia nini jamii? Wewe umejifunza nini kutokana na hiki ambacho kimekupata?
Kwa hali kama hii mimi sikuwahi kuona kama imetokea hata siku moja, na siwezi kusema ni nini imesababisha mpaka sasa, kwa sababu hata ukiangalia hali yenyewe ya mvua ilivyonyesha haikuwa mvua kubwa ya kutisha, ilikuwa ni mvua ya kawaida. Ilianza tarehe 2 majira ya saa 3 za usiku mpaka asubuhi tukawa tunaisikia inanyesha taratibu, lakini sijui kilichosababisha, maana ukiangalia mafuriko sio ya mvua ya maji, ni mafuriko ya matope. Wengi wanasema ni volcano, lakini mimi sikuhakikisha kama ni volcano kweli au sio.
Labda unaiambia sasa nini serikali? Kwa sababu tunajua wewe ulikuwa na ndugu zako na sasa umewapoteza ndugu zako wengi kiasi hicho. Labda ungetaka uambie nini serikali?
Mimi serikali cha kuambia ni tunaomba ushirikiano wao, tuweze kushirikiana kwenye hili janga. Basi sina jambo lingine la kuambia.
Pole sana.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.